Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Naibu wa Rais Mheshimiwa Kithure Kindiki kwa mara nyingine amerudi kule Mlima Kenya katika ziara zake za maendeleo za kufanya empowerment kwa mama mboga, watu wa bodaboda na wafanyibiashara wadogo. Hiyo ndiyo kazi kubwa ambayo Kithure Kindiki amekuwa akifanya kila siku kule Mlima Kenya. Yaani sasa hivi watazamaji wangu, ni kama hakuna eneo lingine ambalo huyu naibu wa rais anaweza enda kufanya hizi empowerment program. Amekuwa tu kule Mlima Kenya, anazunguka Mlima Kenya, ili hali kuna maeneo mengine kama kule mkoa wa Pwani, kuna kule Rift Valley, kuna kule Luo Nyanza, Western, huko kote mpaka kule Eastern. Lakini Mheshimiwa Kithure Kindiki amekatalia pale Mlima Kenya. Ni kwa nini anaendelea kukatalia hapa? Kwa sababu William Samoei Ruto anajua ili eneo analitegemea sana kwenye uchaguzi ujao mwaka wa 2027. Ili ndio eneo ambalo lilimshika mkono, lilimsaidia kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2022. Haya yote ambayo Kithure Kindiki anayafanya kule Mlima Kenya sasa hivi ni njia ambayo William Samoei Ruto anaitumia kama kuomba msamaha kwa watu wa Mlima Kenya, kuwafanyia maendeleo. Baada ya kuona mambo yamebadilika pale kwa ground, unaona huyu Kithure Kindiki ndio anatumika sasa hivi kuhakikisha kwamba Mlima Kenya inarudi kwenye upande wa William Samoei Ruto. Lakini bado huyu Kithure Kindiki anaendelea kukumbana na changamoto mingi sana pale Mlima Kenya, kutoka kwa viongozi mpaka kwa wananchi. Kuna magavana mpaka siku ya leo, viongozi wakubwa ambao hawajakuwa wakijitokeza kwenye hizi empowerment program za Kithure Kindiki. Wale ambao wamekuwa wakijitokeza pale ni kama wawakilishi wa wadi ambao ni ma MCA alafu na wabunge. Mara kwa mara ndio wamekuwa wakiandamana na huyu Kithure Kindiki, lakini viongozi wengine wakubwa kama vile magavana bado hawamtambui Kithure Kindiki kama anaweza kuikomboa Mlima Kenya na kuirudisha kwa upande wa William Samoei Ruto. Nataka usikize ujumbe wa watazamaji wangu kutoka kwa gavana wa Nyeri ambaye alisema ya kwamba yeye hawezi kumfuata Kithure Kindiki mahali ambapo anaenda. Wakati anazuru kule Mlima Kenya ni Kithure Kindiki mwarifu ndio yeye ajipange vile ambavyo atahudhuria mikutano za Kithure Kindiki, bali sio yeye kuanza kukimbia huku na kule akitafuta Kithure Kindiki ni wapi anafanya ziara zake za maendeleo ama za kisiasa. Hebu sikizeni ujumbe wa watazamaji wangu alafu tutaendelea, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Juzi niliona Deputy President amekuja Nyeri. Unajua iko watu wengine wanatakaga tu fujo for nothing. Hii ofisi ya governor iko hapa. Ni ofisi ambao wananchi wameichagua. Inafaa wakati mgeni kama huyo anakuja, tunapewa notice. Tunaambiwa the Deputy President of Kenya, yule aliyechaguliwa na President Ruto anakuja. Na tunajua, si ni kweli? Si ni kweli? Na kwa vile yeye ndio uko kwa kiti, sisi tunatumiwa program ndio tujue tutaingilia wapi. Sasa sisi tumekaa pale tunasikia ako Kieni, mara ako Agothi, hatujui tuende. Sasa imagine governor anazunguka huku ati nemumuonete. Surely mimi naweza fanya hivyo? Is that right? Hiyo kweli ni haki? Ofisi zipeane heshima. Sisi tunapatia, mimi wakiniita mkutano Nairobi, si mnaona naenda hata ofisi yake. Sasa akikuja Nyeri, si anipigie, hata kama hawataki kupigia Mutahi Kahiga, wapigie commissioner wampatie instructions, ambia governor this is a program, ataenda hivi na ataenda vile. Bila hiyo, next time hata rais akitaka kuja, I mean, kuna protocols na ni vizuri tuelewane. So zikikosekana, nyinyi msione ati mimi sitaki kwenda ati kwa sababu Kindiki yako Kieni ama wapi. Hapana. Mimi ni mumenichagua, si ni kweli? Na nina ofisi. Na ni lazima saa zingine unatofautisha siasa na ofisi. Mmeniona Karen nikienda mkutano, mimi ni mwenyekiti wa baraza la magavana. Tukiwa na mkutano huko na deputy president, si mimi naenda tunaketi hapo. Sasa kwa nini akikuja hapa kaheshima tu kidogo ya kusema tafadhali kuna gavana huko tunakuja. Ikishindikana sana hata wasiambie kamishna, hata huyo mbunge ambaye amemuinvite si apige tu simu aniambie governor tutakuwa hapa tutafanya hivi. Leo niĩ ndi mũndũ wa kũganagia mũhu. Tinjikaire harĩa ngaigua ndaigua nĩ aroka.
Gari na haiwezekani, and we must correct these things if we want to work together. Sisi kama serikali za county na serikali kuu tunafanyia wananchi kazi moja, na hawa hawataki kujua commissioner ni nani alifanya, wanataka tu kujua walichagua serikali. And we as a county government, we want to work with you, we want to, na tunakusupport. Lakini sasa hiyo maneno ya Nairobi hapo hapo tungetaka tuseme jinsi tunavyosema hapa katika maneno ya SHA, tutofautishe siasa na kazi. Siasa tutakuja kupiga baadaye, hiyo tutapiga ni ya kusema nani hatutaki, kusema ni nani tulichagua, ni nani alichaguliwa na Ruto. Hiyo ni mahesabu inaeleweka, si ni kweli ama namna gani? Na sisi huwa tunaongea mchana wakati kuna jua, si ndio? Tunasema hivyo, tunasema Deputy President yule alichaguliwa na Ruto alikuja hapa na hakutuambia, na ni mako. Next time akikuja apatie ofisi yangu heshima, atumane tu aseme mimi nitakuja, program yangu ni hivi, na mimi mwenyewe nitakuwa. Kama sitakuwa, deputy wangu atakuwa, na tutamsupport kwa sababu tunataka kazi, ama namna gani? Si ni namna hiyo? Na tungetaka waje mara mingi, kwa sababu siku hiyo nilisikia walikuja nyumba mingi kulikuliwa nyama. Ami naomba warudi tena na tena, wakikuja waje tena na tena. Na sasa badala ya tukule ng'ombe, si waongeze ndio tukule kuku. Kana ati anitukirigite kuku. Hiyo maneno ni namna gani?
Naam, watazamaji, sasa hivi mambo kwa ground yamebadilika sana. Kithure Kindiki anapambana kwa upande wake, lakini Mlima Kenya imejiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Ile support ambayo William Samoei Ruto aliipata kutoka kwa watu wa mlima pale mwaka wa 2022, hiyo support hata nusu yake hataipata pale mwaka wa 2027. Watu wa Mlima Kenya wamefanya maamuzi na wako nyuma ya Rigathi Gachagua kwa sababu wanaamini huyu Rigathi Gachagua sasa hivi ndio Mkenya ambaye anaotetea, ndio kiongozi ambaye anatetea matakwa yao na yale mambo ambayo yamekuwa yakiwakumba wananchi kwa jumla. Viongozi wengine kama Kithure Kindiki, watazamaji wangu, wao kama vile ambavyo nimekuwa nikiwaelezea, wanatolewa amri na baadhi ya washauri wa William Samoei Ruto pale kwenye ikulu ya rais. Kwa hivyo ukimuona Kithure Kindiki akirudi mara kwa mara pale Mlima Kenya, watazamaji wangu, ujue tu ni katika mbinu moja ya kutafuta wafuasi na kura zaidi kutoka kwa watu wa Mlima Kenya kwa kuendelea kuwafanyia maendeleo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kukumbusha mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.